Jioni leo kuna mambo kadhaa nitashughulika nayo. Kuna maswali mengi sana nimeulizwa kutokea siku ya Jumapili mpaka leo. Na hii ni kwa ile kusema ya kwamba Wakristo wengi imewashtua niliposema ya kwamba habari ya siku na saa si tatizo kwetu sisi tulioamini, hasa tulipokuwa tunazungumza juu ya habari za kuja kwa Yesu. Wakristo wengi wamekuwa na maswali hapo. Maandiko yalishasema hivyo kwamba habari ya saa ile hakuna anayejua, si malaika wala mwana, ila Baba peke yake. Pamoja na kufafanua kwa kina kidogo, bado kuna watu hawakuelewa na wakawa na maswali mengi sana, wakawa na maswali mengi sana. Na si shida, huwa napenda sana maswali kwa sababu katika hayo ndio inakuja ufahamu na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikagundua jambo moja ambalo ndio tatizo, ni kwamba wengi tu wana wa Mungu, lakini hatujajua bado, hatujaja kwenye eneo letu la kujua na kuamini na kupokea ya kwamba hivyo Mungu anavyosema ndivyo tulivyo. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ninaweza nikaelewa kwa nini Yohana anapoandika katika waraka wa kwanza wa Yohana hata ule wa pili hata ule wa tatu, anaposisitiza juu ya habari ya sisi kuwa wana wa Mungu, anasema na hivyo ndivyo tulivyo. Haleluya! Na hivyo ndivyo tulivyo. Kwa hiyo lazima uanze kwa kukubali na kujua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliyezaliwa si kwa jinsi ya mwili wala damu wala nyama wala mapenzi ya mwili, bali umezaliwa kwa Mungu. Na ukishajua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, unahitaji kujifunza na kuelewa na kufahamu habari zinazokuhusu kama mwana wa Mungu, habari zinazohusu ufalme ambao wewe umo ndani yake na ambao wewe ni mrithi wa huo. Haleluya! Uzifahamu, na ule ufahamu wako ulionao ndio ambao utajenga imani yako na kukuza ni nini unachokitenda katika imani yako, kwa maana imani pasipo matendo imekufa. Haleluya! Kwa maana ya kwamba vile unavyoamini ndivyo unapaswa kuishi, na unavyoamini ni vile unavyojua, kwa maana imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo lile neno lilopokea na kulifahamu na kulijua, hili ndilo unapaswa kuishi. Na saa unapoliishi neno, maana yake unaishi maisha ya imani. Na saa unapoishi maisha ya imani, maana yake unaishi kwa kutendea kazi kile unachokiamini, na hapo imani yako inakuwa na matendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna haja kubwa jioni ya leo ambacho nataka nikwambie, kuna haja kubwa ya sisi kama wana wa Mungu kujijua. Hebu turejee katika uhalisia wetu. Mwambie jirani yako, rejea katika uhalisia wako, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na ndivyo ulivyo na ndivyo nilivyo. Hilo lazima likae kwenye ufahamu wetu, na tujifunze hiyo kidogo, itatusaidia kuweza hata kukaa kwenye nafasi za mamlaka tuliyopewa. Unajua, mtu anayeomba huku akiwa anajua mamlaka yake, akiwa anajua nafasi yake, akiwa anajua uhalisia kuhusu yeye, inazaa jambo la tofauti.
Ni tofauti sana na yule mtu ambaye ataishi alafu mwisho wa siku amesahau nini? Uhalisia wake. Sio kama tunaelewana. Ni hatari sana kuishi na umesahau uhalisia wako. Na hii inanipeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 15. Hebu nenda Luka sura ya 15. Nikupe habari moja hapa. Nenda ile Luka sura ya 15. Mesakadabai. Laida sakete gadosa felasia keles. Thank you Lord Jesus. Ukisoma Luka sura ya 11 mstari sura ya ngapi? 15 kuanzia ule mstari wa 11. Luka sura ya 5 taanzia ule mstari wa 11.
Yanasoma mstari mmoja unasema, akasema
Mstari wa 11, Yesu akasema. Anayesema hapo ni nani? Yesu ndiye yuko anafundisha kwa mifano katika hii Luka sura ya 15.
ndio.
Unaweza kuona imejaa mifano, imejaa mifano, imejaa mifano. Na ilipofika mstari ule wa 11 kuna mfano mmoja maarufu sana. Mfano mmoja unaojulikana sana. Hebu ngoja tuangalie huo.
Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba,
"Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Akawagawia vitu vyake.
Akawagawia vitu vyake.
13. Hata baada ya siku si nyingi,
Hata baada ya siku si nyingi,
yule mdogo akakusanya vyote,
yule mdogo akakusanya vyote,
akasafiri kwenda nchi ya mbali,
akasafiri kwenda nchi ya mbali,
akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
14. Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
14 anasema, na alipokuwa amekwisha kutumia vyote,
njaa kuu iliingia nchi ile,
njaa kuu iliingia nchi ile,
yeye naye akaanza kuhitaji.
yeye naye akaanza kuhitaji.
15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nini?
ile.
Akashikamana na mwenyeji mmoja wa nini? Wa nchi ile.
Wa nchi ile.
Kumbuka huyo ni mgeni katika nchi hiyo aliyokwenda huko, akatapanya mali zake zote kwa nini? Kwa uasherati.
Ndio.
Unanielewa sasa? Sasa njaa ilipoingia katika nchi ile, naye akaanza kuwa mhitaji. Maana yake ni kwamba akawa maskini kama maskini wengine, akawa ombaomba kama walivyoombaomba wengine. Tunaelewana sasa? Alright, endelea kusoma.
Biblia inasema naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Yule mwenyeji wa ile nchi akampeleka shambani kwake. Tazama, mahali ambapo mwenyeji aliona panamfaa huyu ni kwenye shamba lake la kulisha nguruwe.
Ndio.
Kwenye shamba lake la kulisha nini?
Nguruwe.
Nguruwe. Aha.
Mstari wa 16, akawa akitamani kujishibisha kwa maganda yaliyokula nguruwe.
Akawa akitamani na yeye yule kijana kujishibisha kwa maganda ambayo nguruwe walikuwa wakila,
Ndio. Wala hapana mtu aliyempa kitu.
wala hapana mtu aliyempa kitu.
17. Alipozingatia moyoni mwake,
Very good. Ishia kwanza hapo hapo. Mmesikia hii habari eh? Sasa nataka jioni ya leo uweze kuona jambo moja katika hiyo habari au mambo mawili matatu. Ni habari ya mwana mpotevu. Sema mwana mpotevu.
mwana mpotevu,
Rudia tena, mwana mpotevu.
mwana mpotevu,
Kwanza nataka uweze kujua, wakati Yesu anatoa simulizi hii, hajatoa simulizi ya mtu mpotevu, hajatoa simulizi ya mtu aliyepotea, bali anatupa habari au simulizi ya mtu aliyeitwa mwana mpotevu. Kumbuka, huyu tunayesoma habari zake hapa ni mwana. Haleluya! Shika hilo, litatusaidia mbele ya safari. Huyu tunayesoma habari zake hapa ni nani? Ni mwana mpotevu, ni mwana mpotevu.
mwana.
Sasa ninataka uweze kushika kwa nini aitwe mwana mpotevu? Kwa nini aitwe mwana na awe mpotevu? Haleluya. Unaweza ukawa ni mwana lakini ukawa nani? Mpotevu. Maana yake upotevu unakuja wapi? Upotevu hauji kabla haujawa mwana. Hakuna jinsi unaweza ukawa mpotevu kabla ya kuwa nani? Kabla ya kuwa mwana. Kwa hiyo alianza kwanza kuwa mwana, alafu ndipo baadaye akawa mpotevu. Ngoja nikuulize swali, unaona ule upotevu umemwondolea sifa ya kuwa mwana?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Kupotea kwake hakujamuondolea sifa ya kuitwa nani? Kuitwa mwana. Na ndio maana wote mnaposoma simulizi hii, unasoma simulizi au habari ya mwana mpotevu, na aliyeisimulia ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo jambo la kwanza nataka ushike ni kwamba huyu tunayesoma habari zake hapa ni mwana, na wala si mtu mwingine wa kawaida. Sema ni mwana kama nilivyo mwana. Sema tena ni mwana kama nilivyo mwana. Rudia tena, ni mwana kama mimi nilivyo mwana. Kwa hiyo huyu ni mwana, na wala upotevu sio ulioanza. Kilichoanza ni yeye kuwa mwana, alafu baadaye ndipo upotevu ukatokea. Na hii nikasema sasa kuna viwango tofauti tofauti katika upotevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaelewa Mungu anaposema katika kitabu kile cha Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sikiliza, wanaoangamizwa ni watu wake, na kule kuangamizwa hakuja waondolea sifa ya kuwa nini? Ya kuwa watu wake. Kwa hiyo wewe kuwa mtu wa Mungu hakuna maana ya kwamba uko salama dhidi ya kuangamizwa. Kitakachokuweka salama na kuangamizwa ni maarifa unayotembelea. Tunaelewana sasa?
Ndio.
Kwa hiyo kuwa mwana wa Mungu hakukufanyi kuwa salama. Kinachokufanya kuwa salama ni kwamba wewe ni mwana, lakini una maarifa gani? Una ufahamu gani? Je, unatembelea ujuzi gani? Je, unatembea kama mwana au unatembea kama mwana aliyefanya nini? Aliyepotea. Je, unaishi kama mtu wa Mungu au unaishi kama mtu wa Mungu aliyefanya nini? Aliyepotea. Naomba unisikilize hapa, siongei juu ya habari za watu wasioamini. Siongei juu ya habari za watu ambao hawajamjua Yesu Kristo. No, no, no. Ninaongea juu ya wale wote ambao tuko ndani ya Yesu. Kwa sababu nimegundua alipo kundi kubwa la watu wako ndani ya Yesu, lakini bado hawajajijua. Na kwa sababu hiyo wanatembelea maarifa isiyokuwa sahihi. Wanatembelea ufahamu usiokuwa sahihi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho hata maandiko yamekiweka wazi sana. Unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukafanyika mwana wa Mungu na ukawa ndani ya ufalme wa Mungu, sikiliza, hauko salama mpaka utakapojitambua, mpaka utakapojijua. Haleluya. Yesu, siku moja Wayahudi wakawa wanamtuhumu wakisema anajiita Mungu, kwa maana ya kwamba anajifananisha na Mungu kwa kule kujiita mwana wa Mungu. Si kama huwa mnaelewa. Alafu pia nahisi Wakristo wengi waga hawaielewi story hii. Yesu anaposema yeye ni mwana wa Mungu, Myahudi anasema kwa yeye kusema hivyo maana yake anasema yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Sijui unaelewa? Nadhani ukilishika hilo pia linaweza likakusaidia, kwamba saa unapojitambulisha na kusema wewe ni mwana wa Mungu, maana yake unajiita nani? Unajiita Mungu, na wala hakuna kosa katika hilo.
Sijui kama unaelewa. Unajua, okay, ngoja niongee kitu kingine. Pamekuwa na hizi mindset, ufahamu fulani wa kijinga kijinga sana, na uito wa kijinga, kwa sababu saa watu watakapoelewa na ujinga utakapoondoka watanufaika. Kumekuwa na Wakristo ambao wanaishi kwa hofu, yaani mtu eti anaishi kwa standard ya ufahamu, yaani kwa standard ya akili ya kibinadamu ya kawaida. Anasema ya, sikia, wao wanasema lugha hizi, sitaki kujiinua sana maana mimi sio Mungu. Ushaisikia lugha kama hizo? Eh? Wewe mbona unasema hivyo? Kwani wewe ni Mungu? Eh? Kwamba mtu anafikiria kwamba kwa yeye kusema hivyo yuko anampa Mungu heshima. Hivi unafikiria kinachomfanya Mungu awe Mungu ni wewe kusema wewe ni Mungu? Sio, unanielewa? Wewe kumwambia Mungu wewe ni Mungu wala hakufanyi chochote. Sisimizi wanamwambia hivyo, mbwa wanamwambia hivyo, kenge wanamwambia hivyo, viroboto wanamwambia hivyo. Hujasoma Biblia yako. Wakati Yesu anaingia Yerusalemu, wakawa wanawakataza watu kupiga kelele na kushangilia. Yesu alisemaje? Yesu akasema, mkiwakataza hawa, ninaweza nikayaamuru mawe yakafanya nini? Yakapiga hiyo kelele ambayo hamtaki hawa wapige. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kwanza nataka ujue Mungu hafanyiki Mungu eti kwa sababu wewe umesema yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu hata kabla haujakuweko. Sijui kama unanielewa sasa. Yeye ni Mungu hata kabla haujakuweko. Na wala hauna chochote wewe kinachomfanya yeye kuwa Mungu. Na wala hauna chochote unachoweza kufanya kitakachomwondolea uungu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kumekuwa na hizi lugha ambazo watu wanafikiria zikitumika itakuwa ni heshima, itakuwa ni unyenyekevu kwa Mungu, yani itakuwa no, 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 ni ujinga. Ni kujipotezea haki na mamlaka. Tazama Wayahudi walivyokasirika saa Yesu alipojiita yeye ni mwana wa Mungu. Wakakasirika wakasema mtu huyu anakufuru, maana anajiweka kuwa sawa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Hilo tu linatosha wewe kuwa na ushindi wa ajabu sana. Kwa maana ya kwamba kila mahali unapotembea na kila jambo unalolifanya ni Mungu yuko anafanya. Mahali ulipofika ni Mungu amefika. Biashara unayofanya ni Mungu yuko anafanya. Si kama unanielewa? Yes, na ndio maana Yesu alipomtuhumu hivyo akamwambia, kwani maandiko yenu mnayoyasoma yanasemaje? Je, maandiko hayajasema ya kwamba ninyi ndinyi miungu? Yesu inabidi awakumbushe Wayahudi kwamba hivi mbona maandiko katika Zaburi Daudi anasema ninyi ndinyi miungu, lakini kwa sababu mmeshindwa kulijua hilo na kulipokea na kuliishi, anasema mtakufa kama nini? Mtakufa kama watu. Si kama unaelewa? Maana yake usipoelewa ukatambua nafasi yako, ukajua eneo lako, ukajielewa sawasawa na ukajijua wewe ni nani, utakufa kama nini? Utakufa kama watu. Na wakati wewe si nani? Wewe si mtu. Wewe ni mwana. Mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Yes. Hilo unahitaji kulijua vyema sana. Kwa hiyo hizi lugha za kuonesha ni kama vile tuko tunajishusha tu, we unajishusha. Una uhakika ya kwamba hapo huko unajishusha au huko unajipoteza? Hebu turejee na tuwe vile Mungu alivyotufanya. Sijui kama unaelewa sasa. Rejea na uwe vile Mungu alivyofanya nini? Alivyokufanya. Shika nafasi yako. Hebu akili yako iamke. Ufahamu wako uamke. Hekima yako iamke. Ujuzi wako uamke. Maarifa yako iamke. Na ufike mahali ushtuke, sema wow, kumbe mimi ni mwana wa Mungu. Na mahali nilipo uungu upo. Chochote ninachokifanya ni uungu nafanya. Lolote nalolisema ni uungu nasema. Si kama unaelewa sasa. Ndio maana hata ikifika mahali tunawaambia watu swala la kujua saa ya kuja kwa Bwana si shida kwa mwana wa Mungu, watu hawataki kukubali. Kwa nini? Kwa sababu hawajui wao ni akina nani. Hawajui wana jambo gani. Hawajui wana kitu gani. Lakini ati mtu huyo huyo anakuambia ya Mungu anakaa ndani yangu. Wewe sasa anakaa ndani yako anafanya nini? Amelala? Amesinzia?
Of course, Wakristo wengi wana Mungu ndani yao asiyefanya kazi, amelala, amesinzia, alafu wao wanatembea kama watu. Bwana Yesu atusaidie. Mungu ndani yao amelala, alafu wao wanatembea kama nini? Kama watu, na wanakufa kama nini? Kama watu, na wanarogwa kama nini? Kama watu, na wanaonewa kama nini? Kama watu. Sijui kama wananielewa sasa. Jiweke kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Niko na kusomea habari ya mwana mpotevu, nikakueleza usije ukasahau ya kwamba huyu tunayesoma habari zake si tena mwana.
Mwana.
Na uheshimu maandiko yakimuita mtu nani? Mwana. Anasema okay, ngoja nikuoneshe vitu vingine vilivyoko kwenye habari hii. Yesu anapowafundisha Wayahudi juu ya habari ya mtu aliyekuwa na wana wawili, halafu yule mdogo akamwendea baba yake akamwambia, baba, unipe sehemu ya mali inayoniangukia, yaani ile iliyo haki yangu. Kwa maana nyingine, huyu pale alipohitaji kuishi yeye kama yeye nje ya nani? Nje ya baba yake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kama vile ambavyo kuna Wakristo walio wengi wanahisi wako ndani ya baba na baba ndani yao, lakini nakuhakikishia baba yuko ndani yao, ila wao hawako ndani ya nani? Hawako ndani ya baba. Haleluya.
Amen.
Okay. Akaenda akaomba sehemu ya mali inayomwangukia. Hapo ndipo upotevu unapoanzia. Maana yake nini? Nikakueleza kwanza kwa tamaduni ya Myahudi. Kwa tamaduni ya Myahudi, kosa la kwanza lililofanya huyu mtoto ni la mauaji. Ni la nini? Ni la mauaji. Naomba unisikilize vizuri. Uuaji wake uko wapi? Mtu anapoandaa urithi, alafu ule urithi akauandaa, na anapoandaa na kuhifadhi, maana yake mlisema ile the will, mnasema kwa Kiswahili inaitwa nini? Nini? Wosia. Wosia. Yes. Maana yake ule urithi uko ndani ya wosia wa baba, na hakuna jinsi mnaweza mkagawana urithi, au hakuna jinsi wosia unaweza ukatenda kazi kama baba bado anafanya nini? Bado anaishi. Sio, unanielewa?
Ndio.
Wosia hauna nguvu kama aliyeuandaa bado anafanya nini? Bado anaishi. Kwa hiyo ili wosia uwe na nguvu, maana yake aliyeuandaa anastahili kuwa amefanya nini? Kuwa amekufa. Kwa hiyo yule mwana anakwenda kuomba urithi kwa baba aliye nini? Aliye hai. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba amechoka kusubiri baba afanye nini? Baba afe ili apate nini? Apate kilicho chake. Sio, unanielewa sasa? Kwa hiyo kwa tamaduni ya Myahudi ni kwamba huyu alianza kuua baba yake kwanza ndani yake, na saa baba yake alipokufa ndani yake, na hapo ndipo alipopata haki ya kujiona anastahili kurithi. Halo. Upotevu unaanzia hapo. Hapo ndipo upotevu wake ulipoanza, saa alipokuwa anaishi kwa baba. Okay, kwani baba alikuwa amekataa asisafiri? Angekatazwa kusafiri kokote anakotaka? Okay, kama angesafiri mali za baba zisingelimsaidia? Sijui kama unanielewa. Utaelewa ya kwamba zingelimsaidia kwa sababu baadaye kuna jambo baba analiongea kwa mwanaye mkubwa, ambaye pia watu waga waelewi ya kwamba na yeye alikuwa mjinga kuliko mtu yeyote, kwa sababu alikaa katika eneo la urithi lenye mali na kila kitu, lakini bado akaishi kama mtumwa. Sijui kama unanielewa sasa. Bado angeliweza kusafiri kama mwana, bado angeliweza kufanya anasa zake kama mwana, na bado angelibakia kuwa nani? Angelibakia kuwa mwana. Haleluya! Na kokote kule ambako angelienda, haki, haki, haki Ya kuwa mwana ingelimsaidia, haki ya kuwa mwana ingelimlinda, asingelikufa kwa njaa na wala asingelikwenda kukaa pamoja na nguruwe. Ngoja nikueleze, lazima uelewe habari ya nguruwe. Unaposoma Biblia, kwa Myahudi nguruwe ni haramu, sio? Unanielewa? Ni mnyama mchafu, ni najis. Kwa hiyo unapomchukua mtoto wa Kiyahudi ukampa kazi ya kuwa analisha nguruwe, maana yake umemfanya kuwa nini? Kuwa najis. Maana yake umemwambia wewe kundi lako na hawa nguruwe ni nini? Ni sawa sawa. Ngoja nikwambie kitu. Yes, mwana yeyote anayeishi bila ushirika na baba, dunia itamfanya kuwa najis. Si kama unanielewa? Dunia itakuonea, utakuwa kitu najis. Kila kilichoko duniani kitakudharau, kila roho inayozunguka duniani itakuonea, kila chochote kisichofaa kitakuonea. Shika hiyo, kwa sababu tayari umepotea. Unasahau ya kwamba kivuli chako ni ushirika na nani? Ni ushirika na Baba. Lakini unasahau ya kwamba wewe ni mwana na hauna haja ya kulisha nguruwe. Haleluya! Hauna haja ya kulisha nguruwe. Sasa nikakwambia shida kubwa iliyoko kwa yule mwana sio uwana, bado ni mwana. Utaona hata Yesu wakati anatoa simulizi hii hakumuondolea sifa ya kuwa mwana, bado ni mwana vile vile, ila kilichoongezeka ni kwamba ana upotevu. Ana nini? Ana upotevu. Sasa ngoja tukautafute ule upotevu ili uone na mahali ambapo Wakristo wengi wamepotea, japo wako ndani ya Kristo, japo ni wana wa Mungu. Ulikuwa umefika mstari wa ngapi? Wa 17.
17.
Okay, sikiliza kuanzia mstari wa 17.
17 unasema, alipozingatia moyoni mwake alisema,
Ndiyo. Okay. Alianza kwanza 16 kutamani kula pamoja na wale nguruwe vyakula walivyokuwa wanakula.
ndio,
Sio tu kwamba aliishia kuwalisha nguruwe, alifika mahali mpaka shauku ya kula chakula cha nguruwe nao walisha. Shika mwana, naelewa najis gani hiyo?
ndio,
Lakini kumbuka ni nani huyo? Ni mwana.
mwana.
Ni nani huyo?
Ni mwana.
Ni mwana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Okay, soma sasa hiyo 17.
Unasema alipozingatia moyoni mwake
Alipozingatia moyoni mwake alisema.
alisema, ni watumishi.
Nataka ulitazame lile neno alipozingatia, lile neno alipozingatia moyoni mwake. Ninahisi kama vile kuna maana imepungua pale, kuna uzito umepungua. Biblia ya Kiingereza inasema but, imeanza neno ila. Sasa soma ule mstari wa 16 alafu uje kuunganisha na ule mstari wa 17, ila unapofika mstari wa 17 hakikisha unaweka neno ila,
Okay, sawa.
kwa sababu Kiingereza ameanza neno but. Soma 16.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe,
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe,
wala hapana mtu aliyempa kitu,
wala hapana mtu aliyempa kitu.
ila alipozingatia moyoni mwake.
Very good. Ila alipozingatia moyoni mwake. Okay. Sasa kuna mtu mwingine unaweza ukapata shida hapo, unaweza ukasema unaona hawa wachungaji wa siku hizi, eh? Maandiko yalishasema usiongeze wala kufanya nini wala kupunguza. Sasa kuna mtu katika Biblia yako ya Kiswahili hilo neno ila haulioni, si ndio? Sasa kwa sababu mchungaji amesema weka neno ila, lazima kwa mtu asiyekuwa na maarifa ya neno ataanza kuambia tu, mnaona wao wachungaji wa siku hizi tulishawaambia hawa, hizi ni madhabahu za shetani hizi, eh? Unaona, anaongeza neno na kati neno la Mungu asili yake Halitakiwi kuongezwa wala kufanya nini, wala kupunguzwa. Madhabahu za shetani hizi, hawa sio watu wa kusikiliza kabisa. Sikiliza brother, sijaongeza chochote, ila nakusaidia uone aliposahau huyo aliyekuwa anakutafsiria Biblia ya Kiswahili. Na ninataka ukumbuke ya kwamba hiki unachokisoma hapo ni tafsiri, hiyo ni kazi mtu amefanya. Alikuwa anasoma lugha moja, anahamisha kutoka lugha moja kupeleka lugha nyingine. Na nitakwambia kuna makosa mengi ya kiuandishi katika lugha za Biblia, hasa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Sijui kama naelewa, hasa lugha ya Kiswahili. Sasa kuna watu wako wanafikiria kama vile yani hapo unafanya kosa la nini? Nini? La jinai, yani ni kosa kubwa, unafanya nini? Unakufuru. Uko na kufuru. No, no. Kiswahili hakijaweka neno ila, lakini anayesoma Biblia ya Kiingereza anaona neno ila, but. Hii hapa anasema but when he came to himself, when he came to himself. Na hapo kwenye alipo ila alipozingatia moyoni mwake, hapo kuzingatia moyoni mwake pia unatakiwa uelewe na kueleza ya kwamba mkalimani wa Kiswahili hapo alichemka, alizingatia moyoni mwake. Alitakiwa aseme ila alipojitambua.
Yes.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Ila alipojitambua moyoni mwake, ila alipojitambua moyoni mwake. Biblia ya Kiingereza inasema but when he came to himself, when he came to himself, ila alipojitambua moyoni mwake ya kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo kumbe siri ya kupotea kwake ilianza na kusahau yeye ni nani.
Amen.
Na ndio maana akafika mahali anakwenda kutaka usia ufanye kazi hata kabla ya nini? Ya wakati wake. Ni kwa sababu kuna hali ya kutokutambua yeye
Ni nani? Amen.
Sio kama naelewa sasa. Sikiliza nikwambie, zile mali zingemsaidia zaidi kama angelibaki kuwa mwana na angelisafiri kama mwana na akaishi ugenini kama mwana. Sikiliza, mali isingemwishia. Mali isingemwishia, maana kila ambapo angelishiwa angelienda tu kuchota kwenye hazina ya nani? Ya baba.
Amen.
Halo?
Hello.
Tunaelewana sasa?
Ndio.
Sasa kuna kitu kilimfanya asisafiri kama mwana, asiende kuishi katika nchi ya ugenini kama mwana. Ni nini? Alipoteza utambulisho wake. Alipoteza nini? Yes, alipoteza utambulisho wake. Alipoteza kule kujua yeye ni nani, na yeye kama nani ana uwezo wa kufanya nini, ana haki gani, ana haki zipi. Kwa hiyo Biblia inaposema alipozingatia moyoni mwake, maana kilichotakiwa kuandikwa pale takiwa niseme ila alipojitambua yeye ni nani moyoni mwake. Alipojitambua yeye ni nani moyoni mwake. Sikiliza. Hii hapo ndipo pana shida yetu kubwa kama Wakristo. Hallelujah.
Amen.
Tumebeba jina la kuwa hai, lakini huo uhai ndani yetu haumo. Ni kwa sababu bado hatujajitambua, hatujajua sisi ni akina nani. Na ndio maana hata tunapofundishwa na kuelezwa mambo ambayo ni ya asili yetu, ni ya haki yetu, ni ya uwezo wetu, ni ya kibali chetu, inakuwa ngumu kuyapokea. Kwa nini? Kwa sababu hatujui, tumepoteza kujua sisi ni akina nani. Na okay, hii inaweza ikanileta kwenye kutambua jambo moja ambalo of course ni la maana sana, ni la maana sana, ya kitu ambacho Mungu anakifanya. Ukisoma katika ile kitabu cha Waefeso sura ya 4. Hebu nenda pale nikuoneshe. Tutarejea hapo kwa mwana mpotevu. Tutarejea hapo kwa mwana mpotevu. Unaposoma ile Waefeso sura ya 4. Oh my Lord, my God. Tukianza ule mstari wa 11 unaweza usielewe vizuri ninachotaka ukiongea. Ili uweze kunielewa ninaposoma ule mstari wa 11, itahitaji tusome kuanzia ule mstari wa 7.
Okay.
Ili uweze kuelewa jambo la msingi ambalo niko nalizingatia pale.
Okay. Inasoma.
Yes.
Lakini kila mmoja wetu apewe neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Rudia kusoma.
Lakini kila mmoja wetu apewe neema kwa kadri
Apewe.
Alipewa.
Soma na tazama, weka macho yako vizuri, kama hayaoni tukupe miwani.
Sasa, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Sikiliza maandiko haya. Anasema hivi Paulo kwa kanisa la Efeso. Anasema lakini kila mmoja wetu, sema kila mmoja wetu alipewa neema.
Kila mmoja wetu Alipewa neema.
Sema lakini kila mmoja wetu alipewa neema.
Lakini kila mmoja wetu Alipewa neema.
Alipewa neema.
Alipewa neema.
Ehe, neema gani? Endelea.
Anasema alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo.
Alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Okay, Wakristo nataka mwelewe hapa. Anasema lakini kila mmoja wetu, huu ni waraka kwa kanisa, si kwa ulimwengu. Kila mmoja wetu alipewa neema. Alipewa neema kwa nini? Kwa kadri ya kipimo cha kipawa Chake Kristo.
cha Kristo.
Nataka uelewe jambo. Hivi unaelewa nini ukisoma hapo? Ni nini unapata ukisoma hapo? Kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipawa. Eh? Kwa kadri ya kipimo cha kipawa Chake Kristo.
Chake Kristo.
Kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake nani?
Kristo.
Will you understand? Hivi utaelewa kweli hapo? Kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa, kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Yesu. Guys, hallelujah. Kila mmoja wetu alipewa neema. Nani ameelewa kitu hapo kwenye mstari? Kuna mtu ameelewa jambo hapo? Can someone, okay, jaribu kuniambia jambo. Tell me. I want to sense kama kuna kitu umeelewa. Aha. Aha. Very good. Very good. Amesema yaani vile alivyo Kristo ndivyo na mimi nimepewa kufanya au kuwa vile vile. Yes. That is very important. Hicho ni cha muhimu sana. Rudia kusoma pale.
Anasema lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Unaelewa sasa? Yaani kwa namna ya vile ambavyo Kristo alivyokuwa, kwa jinsi ya vile ambavyo Kristo alivyokuwa, ndivyo ambavyo kila mmoja wetu katika kanisa, kila mtu alipewa kwa kadri ya kipimo kile kipawa cha Kristo.
Amen.
Si kama unaelewa sasa? Okay, sasa nataka usikilize kama umeelewa mstari wa 7 hapo. Kwanza uweze kujua ya kwamba package ya namna ya jinsi Yesu alivyokuwa ndio uliofanya nini? Ndio uliobeba. Sema nimebeba package ya namna ya jinsi Yesu alivyokuwa. Sema nimebeba viwango Vya namna ya jinsi Yesu alivyokuwa.
Kwa namna jinsi Yesu.
Si kama unaelewa sasa?
Amina.
Hiyo ndio package uliyobeba.
Amen. Amen.
Ndivyo neno linavyosema.
Ndio.
Labda unaweza usiamini maneno ninayokuambia mimi, lakini amini unachokisoma katika nini?
Hata Biblia.
Katika Biblia.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sasa sikiliza, baada ya kuelewa ya kwamba umebeba neema kubwa kama aliyokuwa ameibeba Yesu kwa kipimo kile, kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake vile alivyokuwa, kwa jinsi alivyokuwa. Okay, baada ya kuelewa hilo, sasa sikiliza haya yanayofuata.
Okay, mstari wa unasema hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka
Anasema hivyo, sema alipopaa juu aliteka mateka,
akawapa wanadamu vipawa.
akawapa wanadamu vipawa.
Yes.
Endelea.
Mstari wa 9, basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi?
Lengo liko 11, eh? Hata mpaka pande zilizo chini ya nchi. Anaongelea habari za jinsi alivyokufa na hata akafufuka na hata akapaa. Sisi tunaelewana sasa?
Ndio.
Okay, alright, endelea.
10 nasema naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa
Naye aliyeshuka hata kuzimu ndiye yeye aliyepaa juu sana
sana kupita mbingu zote
kupita mbingu zote,
ili avijaze vitu vyote.
ili avijaze vitu vyote.
Mstari wa 11 unasema
Oh my God. Yaani hapo tu naweza nikafundisha siku nzima. Ili avijaze, anasema alipaa juu sana kupita mbingu zote. Kwa nini Yesu alipaa juu sana? Unayesema ya kwamba Yesu anakaa mbinguni, hiyo ikuongezea ufahamu ya kwamba anakaa zaidi ya wapi?
zaidi ya mbingu
Zaidi ya mbinguni. Kwa sababu amepaa juu kupita mbingu zote, na uelewe ya kwamba mbingu ni zaidi ya ngapi?
zote,
Ni zaidi ya moja.
zaidi ya moja. Yes.
Tunaelewana sasa?
Ndio.
Mbingu ni zaidi ya moja. Na Yesu amepaa juu sana kupita mbingu zote. Anasema kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini ameenda kupita mbingu zote? Ili avijaze vitu vyote.
Yote.
Kwa lugha nyingine ni kwamba ili aweze kuenea ndani ya kila kitu, inabidi awe juu ya vitu vyote.
Yote. Amen.
Si kama unanielewa sasa?
Ndio.
Maana yake ni kwamba amejaa ndani yako. Ay, ay, ay.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Tunaelewana sasa?
Ndio.
Endelea kusoma.
Mstari wa 11 unasema naye alitoa wengine
11 nasema sasa. Okay, sasa sikiliza, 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 sikiliza. Ametueleza jinsi alivyopaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote.
yote.
Na kwa sababu hiyo amejaa wapi?
Amen.
Amejaa ndani yako. Sasa kama amejaa ndani yako, shika ule mstari wa 7 alichokisema pale katika ule mstari wa 7. Kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake nani?
Ndio. Cha Kristo.
Cha Kristo. Tunaelewana sasa?
Amen.
Sasa kwa sababu ulishaelewa ya kwamba umejaa namna ya Kristo ndani yako, sasa sikiliza kuanzia ule mstari wa 11.
Amen.
Endelea kusoma.
Biblia inasema naye alitoa wengine kuwa mitume
Naye akatoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Yes.
Sikiliza,
Imeisha.
Endelea.
Wa 12 nasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Wepi? Hao waliopewa neema kwa kadri ya kipawa cha kipimo chake nani?
cha Kristo.
Tunaelewana sawa sawa? Hao mliopewa neema, hao ambao mmepewa namna yote ya Yesu ndani yake, anasema mnahitaji kukamilishwa. Ndiyo, umepewa neema, unaye Yesu kamili ndani yako, ile namna yake ndiyo ulio nayo, lakini unahitaji kukamilishwa katika hiyo. Maana yake nini? Kukamilishwa, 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 to be made perfect, ili ukamilishwe. Kumbe unahitaji kukamilishwa. Pamoja na kuwa na Yesu amejaa ndani yako, unahitaji nini?
Kukamilisha.
Nataka unielewe vizuri jioni ya leo. Ndio maana nimekuambia unaweza ukawa mwana lakini ukawa ni mpotevu. Si unanielewa?
Ndio.
Unaweza ukawa ni Mungu lakini ukafa kama mtu.
Ndio.
Kwa sababu kule kuwa si shida. Wamfanane Kristo, wamfanane Yesu, wasimwaibishe Bwana. Mkristo unapoishi maisha ya dhambi unamwaibisha Bwana, kitu ambacho of course inawezekana ni kweli kabisa, unamwaibisha Bwana. Kwa hiyo hukuwa hata na haja ya kuokoka, ni bora hata ungesalia kuishi maisha yako ya dhambi, kwa sababu unamwaibisha Bwana. Ukisha kuwa Mkristo hakuna kutania na wala hakuna utani katika Ukristo. Kama huwezi maisha ya Ukristo, rudi tu duniani. Okay, that is a man of God. Huyo ni mtu wa Mungu, anafundisha kanisa, kanisa ambalo hao waliopewa neema kwa kadri ya kipawa cha kipimo chake Kristo wanahitaji kukamilishwa, na watu waliopewa mandate, kazi, mamlaka, jukumu la kuhakikisha hao wanakamilishwa. Maandiko yamesema ni akina nani? Mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Sio, unanielewa? Okay, kazi yetu ni kuhakikisha mnakamilishwa. Mnakamilishwa. Okay, maana yake nini? Mungu anajua ya kwamba yeye kujaa ndani yako, Kristo anajua ya kwamba yeye kujaa ndani yako haikutoshi na haitokusaidia kama hautokamilishwa, kama hatutokukamilisha. Lakini leo mimbari na madhabahu zinaongoza kwa kuwasukuma na kuwasisitiza Yesu wamfanane Kristo. All right, listen brother, Yesu tayari wanaye na amejaa ndani yao na maandiko yanathibitisha hivyo. Shida ni kwamba wamekosa wa kuwakamilisha. Na kumwambia mtu mfanane Kristo huko sio kumkamilisha. Si kama unanielewa? Huko sio kumkamilisha. Okay, hebu endelea kusoma. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Aha.
Hata kazi ya huduma itendeke.
Hata kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo kutenda kazi ya huduma ni kukaa unahakikisha wewe kama mtume, wewe kama nabii, wewe kama mwinjilisti, wewe kama mchungaji na mwalimu, kuhakikisha ya kwamba kile walicho nacho ndani yao kinakamilishwa katika maisha yao. Hata kazi ya huduma itendeke. Sijui kama unanielewa? Kwa sababu huyo unayemwambia acha maisha ya dhambi, acha maisha haya, ndio huyo aliyechagua kwa akili zake timamu kuokoka. Ndio huyo aliyechagua kwa akili zake timamu kumwamini Yesu. Sikiliza na kuhakikishia hao nao waone ya kwamba wanatenda dhambi kiasi kwamba unatamani waondoke kanisani, Ukristo hauwafai. Sikiliza, saa walipookoka wewe haukuwepo, na wala sio wewe uliyesema nao, yupo aliyesema nao. Yupo aliyesema nao na amekupa kazi moja, hakikisha wanakamilishwa, kwa sababu wanajua wasipokamilishwa watabaki kuishi maisha yale yale, watakufa kama watu na wakati wao ni miungu. Si kama nanaelewa sasa? Hata kazi ya huduma itendeke. Sikiliza, endelea.
Anaweza kusema hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hata mwili wa Kristo ufanye nini?
Ujengwe.
Kwa hiyo kumbe sisi kama mwili wa Kristo tunahitaji kufanya nini? Tunahitaji kujengwa. Si unaelewa? Tunahitaji kufanya nini? Kujengwa ili tukamilike. Endelea kusoma, endelea kusoma.
Anasema hata na sisi sote.
Hata na sisi sote
tutakapoufikia
tutakapofikia tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
wa imani, umoja wa na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo
Unajua ni kwa nini ni lazima unatakiwa ufike kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Ni kwa sababu huyo Kristo amekupa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa kilichoko ndani yake, na hivyo anachosubiria ni kwamba ufundishwe, uelekezwe, uinuliwe, upande na uendelee kukua kutoka cheo hata cheo hata kufika cheo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo.
Anaposema kufika umoja wa imani, maana yake ni kwamba saa Yesu akikuangalia anaona imani yake ndiyo imani yako na imani yako ndiyo imani yake, na hivyo unafika kwenye kimo cha nani?
Cha Kristo.
Kimo cha Kristo.
Amen.
Sikiliza, tunahitaji kuwaleta watu hao waliochaguliwa na Mungu, hao walioamini, hao walioitwa. Tunahitaji kuwakamilisha, na kuwakamilisha maana yake tuhakikishe wamemjua sana. Wamemjua sana nani?
Yeah.
Kwa nini kumjua Yesu kunaweza kukabadilisha maisha yako? Ni kwa sababu umejaa nani? Umejaa Yesu. Ila maisha yako hayabadiliki kwa sababu hauna maarifa, hauna ujuzi na ufahamu wa hicho kilichofanya nini, kilichojaa ndani yako.
Amen.
Oh my Lord, my God. Na ndio maana inakuwa ngumu sana kukuona ukiishi kama mwana wa Mungu. Ndiyo ni mwana, lakini unakula pamoja na nguruwe. Ndiyo ni mwana, lakini chakula cha nguruwe ndicho unachofanya nini?
Nachukua.
Ndicho unachokula. Ndicho unachokula. Na kwa sababu hiyo umekuwa najis tu. Na ukishakuwa najis, kila aina ya takataka ya ulimwengu itakuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Itakuwa sehemu ya maisha yako. Oh my Lord. Ni imani yangu ya kwamba kuna mtu ananielewa hapa jioni leo.
Amen.
Sikiliza. Kuna jinsi unapaswa kukua na kuongezeka. Anasema na hiyo italetwa na wewe kumjua sana nani? Si unanielewa? Kumjua sana Kristo. Na kumjua sana Kristo lazima usaidiwe na hawa watu: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, ili uweze kuelewa ile kipawa kwa kadri ya kipimo cha Kristo kilichoko ndani yako, ili kiweze kufunuliwa na ufike mahali ujitambue kwamba huyu kumbe ndio mimi, huyu ndio mimi, nimejitafuta, nimejipata.
Amen.
Si kama unanielewa sasa?
Yeah.
Yeah. Ukirudi kwa mwana mpotevu, ule mstari wa 17, Biblia inasema, nikakwambia mara zote anza na neno ila. Haleluya.
Amen.
Ila alipofanya nini? Alipofanya nini? Yes. Alipozingatia, nimekuambia utumie neno gani? Yes. Ila alipojitambua yeye mwenyewe moyoni mwake. Alipojitambua yeye mwenyewe moyoni mwake. Nataka unisikilize vizuri. Maana yake nini? Siri ya ushindi wake ilitoka wapi? Siri ya ushindi wake ilitoka kwenye yeye kuja kujua na kutambua ndani yake yeye ni nani, amebeba nini na ana nini. Unanielewa? Kama vile ambavyo kila mmoja wenu amejaa neema kwa kadri ya kipawa cha kipimo chake nani? Yesu Kristo. Yaani hiyo neema saa itakapofika mahali ukaijua na ukaitambua moyoni mwako, sikiliza, hautobaki ulivyokuwa.
Amen.
Hautobaki kuwa kuishi na najis, na hautotamani kula chakula cha najis, na hautokaa kwenye takataka za nguruwe tena.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Endelea kusoma.
Anasema hivi 17 ile.
Ndio.
Ila alipotambua moyoni mwake
Alipotambua moyoni mwake alisema.
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu?
Sikiliza lugha za mtu aliyejitambua mwenyewe.
Anasema ni watumishi.
Anaanza kuongea kwa asili ya kule alikotoka. Saa hii anamuita baba yake, lakini kumbuka wakati anachukua mali baba amefanya nini? Amekufa. Sio, unanielewa?
Ndio.
Saa hii anamuita nani? Anamuita baba.
Ndio.
Akasema Akasemaje?
Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza?
Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza? Yaani saa anatamani kula pamoja na nguruwe. Maandiko yanasema akajitambua.
Mwana.
But when he came to himself, ni nini kilichokushika hata usifike mahali ukajitambua wewe mwenyewe ya kwamba umefanywa kuwa nani ndani yako? Umebeba nini ndani yako? Umebeba uweza gani ndani yako? Umebeba mamlaka na haki ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ni watumishi wangapi wa baba
Wanakula chakula na kusaza,
wanakula chakula na kusaza,
na mimi hapa ninakufa kwa njaa
na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nyumbani mwa baba kuna chakula, sio cha watoto, anaongea watumishi. Yaani anasema kwa level ya watumishi, kama watumishi nyumbani mwa baba wanakula na kufanya nini?
na kusaza.
Na kusaza. Je, wana?
Yeah.
Je, wana? Si unanielewa?
Ndio.
Anasema watumishi nyumbani mwa baba wanakula na kusaza. Je, wana? Endelea kusoma.
Anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena,
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa, sistahili kuitwa.
mwana wako tena, mwana wako tena.
Alo, kumbe anajua ya kwamba yeye ni nani.
Ni mwana,
Anajua sasa ya kwamba yeye ni nani.
yeye ni mwana,
Okay, nataka usikilize. Anasema sistahili kuitwa mwana wako tena, lakini saa hiyo anaitwa nani?
mwana.
Sio, unaelewa?
Ndio
Oh my Lord, my God. Sijui hii inakupa ujasiri gani, sijui inakupa maarifa gani, sijui inakupa ujuzi gani ambao unaweza ukakupa ujasiri. Akasema sistahili kuitwa mwana wako tena,
tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Okay, listen guys, huyo ndugu bado ni mwana na anajua nafasi yake haijapotea mpaka atakapofanyika mtumishi. Hivyo unaelewa?
Ndio,
Come on. Yaani pamoja na kwamba saa hiyo amejitambua mwenyewe ndani yake, ule utambuzi umemwondoa kwanza hata kukaa karibu na nguruwe. Sio, unanielewa?
ndio.
Na okay, ule utambuzi umemfanya kupata ujasiri na nguvu ya kusema nitakwenda. Okay, umesikia ni baba amemuita, umesikia kuna mtu amemwambia nenda, lakini nini kimemwambia niende? Kujitambua. Ametambua ya kwamba yeye ni nani, ametambua ya kwamba ndani yake amebeba kitu gani, ametambua mamlaka ya nani?
Yeah.
Ya baba. Anasema acha nyumbani kwetu na kufa kwa njaa mpaka natamani kula na nguruwe. No, watumishi wa baba. Hajasema watoto, amesema watumishi wanakula na kusaza.
Amen, amen.
Akasema ninakwenda, kama haitowezekana basi nikasalie hata mmoja wa nini? Wa watumishi.
Watumishi.
Lakini anarudi kama mtumishi. Mnamuona anarudi nyumbani kama mtumishi?
Hapana, kama mwana.
Anarudi nyumbani kama nani? Kama mwana. Sio kama unaelewa.
Ndio,
Na wala okay, nataka ujue, wala baba yake hajamuita mwana bado. Yeye mwenyewe anarudi kama nani?
kama mwana.
Ndani yake kuna ule utambuzi ya kwamba yeye ni nani.
Yeye ni mwana.
Sasa anajielewa ya kwamba yeye ni nani, yeye ni mwana, na anarudi anasema hatoacha kuwa mwana mpaka baba atakapomfanya mmoja wa nini? Wa watumishi wake. Si kama uko unanielewa sasa. Endelea kusoma.
Mstari wa 20 unasema akaondoka akaenda kwa babaye.
Unasema akaondoka akaenda kwa nani?
Kwa babaye.
Alienda kwa jirani?
Hapana,
Alienda kwa mtu mwema? Alienda kwa mtu anayesaidia watu? Alienda kwa nani?
kwa babaye.
Akaenda kwa babaye.
Ndio.
Aha.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona.
Aha. This is amazing. Hii ni ajabu sana. Alipokuwa angali mbali, baba yake
Muona,
Ngoja nikupe siri ya kumwona ili uweze kunielewa. Maandiko yanasema ombeni nanyi mtafanya nini?
mtapewa.
Tafuteni nanyi mtafanya nini? Bisheni nanyi mtafanya nini? Baba yake alimuona. Kwa nini baba amuone? Umesikia maandiko yanasema aliyeanza kumuona baba ni nani? Ni mwana, ni baba?
Ni baba.
Mwana hata hajamuona nani?
Baba.
Halo?
Halo.
Ah. Unajua kwa nini baba yake alimuona na si mwana aliyemuona baba? Ni kwa sababu mwana kutoka yuko nchi ya ugenini, mwana toka yuko nchi ya ugenini alifanya nini? Alimuona baba.
Ndio.
Alisema no, yeye mwenyewe. Maandiko yanasema alipojitambua mwenyewe ndani yake, alisema ni watumishi wangapi wa nani? Wa baba.
Baba.
Hakusema ni watumishi wangapi wa yule mzee. Si unanielewa?
Ndio.
Alisema ni watumishi wangapi wa nani? Wa baba.
Baba.
Maana yake baba yake anaishi tena wapi? Ndani yake.
Amen.
Si kama unanielewa?
Amen.
Na saa alipokuwa angali yuko mbali, maandiko yanasema baba yake alimuona, kisha
Akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni,
baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akafanya nini?
akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Akamwangukia shingoni. Simeelewa maana yake? Akambusu sana baba. Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, baba anasubiria ufanye nini? Baba anasubiria ufanye nini?
Jitambue.
Yuko pale muda wote, yani yuko pale muda wote, anatazama, anakusubiri, kwa sababu tayari una kitu chake ndani yako na hakiwezi kufa. Petro anasema tumezaliwa kwa mbegu isiyofanya nini?
Isiyoharibika.
Isiyoharibika. Hakuna kinachoweza iharibu mbegu ya Mungu ndani yako. Hakuna kinachoweza kuharibu namna ya Kristo iliyoko ndani yako, ila Baba anasubiria saa utakapojitambua wewe mwenyewe ndani yako, atakuona.
Amen. Amen. Amen.
Ah, my Lord, my God.
Amen. Amen.
Atafanya nini?
Hata
Atakuona. Atakuona. Okay, sasa nataka kila mmoja jioni leo useme, ni saa yangu ya kujitambua na muda wangu ndio sasa. Namna yoyote niliyoishi kama mtumwa
namna yote niliyoishi kama mtumwa
inakwisha kuanzia leo, maana ninajua mimi ni mwana wa baba yangu, mimi ni mwana wa baba yangu, mimi ni mwana wa baba yangu, na ni mrithi wa vyote alivyo navyo, na ni mrithi wa ufalme huu tangu sasa na hata milele, na vyote vimewekwa chini ya miguu yangu, vyote vimewekwa chini ya miguu yangu, vyote vimewekwa chini ya mamlaka yangu, vyote vimewekwa katika nguvu ya kinywa changu, katika nguvu ya ufahamu wangu, katika nguvu ya mamlaka yangu.
imekwisha kuanzia leo, maana ninajua mimi ni mwana wa baba yangu, mimi ni mwana wa baba yangu, mimi ni mwana wa baba yangu, na ni mrithi wa vyote, na ni mrithi wa ufalme tangu sasa na hata milele, na vyote vimewekwa chini ya miguu yangu, vyote vimewekwa chini ya miguu yangu, vyote vimewekwa chini ya mamlaka yangu, vyote vimewekwa katika nguvu ya kinywa changu, katika ya ufahamu wangu, katika ya mamlaka yangu.
Na tangu sasa sitokula tena pamoja na nguruwe.
Tangu sasa sitokula pamoja na nguruwe, tangu sasa sitotamani tena chakula cha nguruwe.
Tangu sasa sitotamani tena chakula cha nguruwe. Nimetambua yuko Baba yangu aliyenipa vyote na amejaa ndani yangu.
Nimetambua yuko ndani yangu aliyenipa amejaa.
Ni saa yangu ya kujitambua, ni saa yangu ya kujielewa, ni saa yangu ya kujijua.
Saa kujitambua, saa kujielewa, saa ya kujijua.
Tangu sasa, enyi mapepo, enyi wachawi, enyi nguvu za giza, enyi falme za hila, tangu sasa ninajua ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ni mwana wa ufalme, ni mwana wa nuru, ni mwana wa mamlaka, ni mwana wa neema, ni mwana wa uzima.
Tangu
Tangu sasa uharibifu wowote hakuna ndani yangu, pepo wowote hakuna ndani yangu, uchawi wowote hakuna ndani yangu, na sitaharibikiwa tena, na sitaharibikiwa tena, na Na sitaitwa najisi tena, sitokaa katika uharibifu, sitokaa katika uangamivu, maana mimi ni mwana wa Mungu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Jioni leo nataka kila mmoja akiambie chochote kilichoharibika, kilichopotea, anachokitamani, ulichokililia kwa muda mrefu, uongee nacho kwa mamlaka, ukisema sasa nimejitambua, sasa nimejua mimi ni nani na nina uwezo gani, nina haki gani, nina nguvu gani, na tangu sasa nasimama kwenye nafasi yangu, nasimama kwenye eneo langu, nasimama mahali nilipostahili kusimama muda mrefu, na yote yaliyo yangu lazima yarejee, yote yaliyo haki yangu lazima niyapate, na tangu sasa yako mikononi mwangu. Maandiko yanasema, Bwana akasema, nimewapeni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini na nge na nguvu zote za nani? Za yule mwovu, na hakuna jambo lolote litakalofanya nini. Okay, ngoja nikwambie, usidhani ya kwamba wachawi wataacha kukuroga, bado wataendelea kukuroga, lakini kwa sababu unajua ya kwamba wewe ni mwana, hakuna jambo lolote litakalofanya nini, litakalo kudhuru, maana unachokijua hakiruhusu wewe kudhurika na chochote. Kile unachokifahamu hakiruhusu mchawi kukugusa. Kile unachokifahamu hakiruhusu majini kukusogelea. Kile unachokifahamu kimezifungua anga kwa jina la Yesu. My Lord, my God, my Lord, my God. Yes, kila mmoja set nafsi yako. Weka nafsi yako kwa jinsi ya kujitambua mwenyewe ndani yako. Weka nafsi yako kwa jinsi ya kujitambua mwenyewe, kwa jinsi ya kujitambua mwenyewe, kwa jinsi ya kujitambua mwenyewe. Ninataka nione wana wa Mungu waliojitambua jioni ya leo, ambao wamekuja na kusema sasa nimejua mimi ni nani, ambao jioni ya leo wako tayari kuziambia anga na kuiambia nchi pamoja na kuzimu ya kwamba ninajua mimi ni nani. Sikiliza, kama ukishaelewa mamlaka yako na nafasi yako, maandiko yanasema hakuna jambo litakalo kudhuru, hakuna litakalo kudhuru, hakuna litakalo kuonea, hakuna litakalo kuchelewesha. Oh my Lord, my God, na jioni ya leo ninawapa pole wachawi wanaotafuta maisha yako, ninawapa pole wachawi waliocheza na nyota yako, ninawapa pole wachawi waliocheza na baraka zako, ninawapa pole wale wote waliocheza na jinsi ulivyobarikiwa, maana nyumbani mwa Baba kuna vitu vingi hata vya watumishi kusaza. Je, kwa mimi niliye mwana? Je, kwa mimi niliye mwana si zaidi sana? Je, kwa mimi niliye mwana? Hauna haja ya kuteseka na chochote tena. Kama liko jambo baya lilitumwa ndani ya mwili wako, saa hii linaanza kujitafuta, linajitafuta na kuuliza, hivi niliingia wapi? Au nilikosea njia? Au sikupatia mahali nilipotakiwa kwenda? Maana mwana amejitambua jioni leo, mwana amejitambua jioni leo, na mwana anakwenda kusimama kama mwana, na hivyo anakuwa Mungu anayeishi. Shantari badagada riko sakataya rianda tapatetilaka shenelegadabeseketema. Yes, funika macho yako na ujitafute kama mwana. Tazama kila jambo lenye mgogoro ndani ya maisha yako, kila jambo lililokwama, chochote unachojua kimeharibika, tatizo lolote lililokaa kwenye njia yako, ni saa yako ya kulishughulikia kama mwana aliyejitambua jioni leo. Maserapayada reketsekatama kama rebosaka.
Kirameseketele. Give me my key. Shantakabadiyama. Terapeketete. Paramasakapatayabada. Shanelebidia. Talamasaka. Shandalebarebosekamedalia. Metelamesakata. Oh.